صل على سيدنا Muhammad.
Wa ahsanu minka lam talid an-nisaa.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Khuliqta mubarra'an min kulli 'aibin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ka'annaka qad khuliqta kama tasha.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Lao kama ingekuwa yawezekana mimi kutosimama hapa, basi ingekuwa kwangu mimi pia ni kheri kubwa kuwasikiliza mabwana wakubwa ambao ni mashehe zangu Al-Habib Said Abdul Qadir na Sahib al-Maqam Said Jaafar, ili na mimi niwe nitapata faida kutoka kwao. Lakini ni amri, imtithalu al-amri khairu min suluki al-adab, na mimi nitazungumza machache iwe na mimi nimefikisha risala. Inna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsi wa thanna bi malaikati al-musabbihati wa thalatha bil mu'minina min bariyati jinnihi wa insi wa qala ta'ala mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Hii ni aya yatosha kwamba ndio maulidi tuliosoma sisi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala nabi. Mwenyezi Mungu hapa anatoa habari. Na vile katika aya hii kuna istimraru tajaddudi, ibada ya kuswaliwa kwa Mtume Muhammad ifanyika mara kwa mara. Kisha baadaye ikaja amri, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi. Ndio pale mwanzo wa kasida ya kwanza tukasomewa ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim, ndio ile sallu alayhi wasallimu taslima. Sote tulinyanyuka hapa tukamtolea salamu Mtume Muhammad, ya Nabi salam alayka, ya Rasul salam alayka, ya Habib salam alayka, salawatullahi alayka. Maulidi haya tuliyosoma hapa ndio hii aya niliyoisoma kwenye Qur'an. Hadhihi al-aya mutlaqatun laysat muqayyadatan fi ayi makanin wala waqt. Hii aya haikufungwa, iko huru. Sio kwamba sehemu fulani sisi tumswalie Mtume, nyakati fulani tumswalie Mtume, au sehemu maalum. Hamna sehemu, hamna wakati, mahala popote tunaweza kumswalia Mtume Muhammad. Na nukuu mazungumzo ambayo kwamba yamezungumzwa na Sheikh wetu kutoka Kigoma. Kuna pointi moja ya muhimu sana aliyoizungumza, na haya ndiyo mazungumzo ambayo kwamba kila shughuli ikifanyika, sahibul maqam Al-Habib Sharif Hussein Badawi, kila mahala anapokwenda neno lake lilikuwa ni hili: wafundisheni kuja vijana, kwa sababu haya yanayofanywa kisha yatakuja kupotea. Leo kwa upande wa pili watu wanasoma, kwa upande wa pili kuna watu wanasoma vitabu vya maulidi kweli kweli. Ingieni katika YouTube muangalie namna mtu anavyoichambua Sumtutura na kuitukana na kumkufurisha al-Imam Ali bin Muhammad al-Habshi. Ingieni muangalie namna Sheikh Jafar al-Barzanji kitabu kinavyokufurishwa na maneno yanavyobadilishwa. Kam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu min al-fahmi saqim. Maneno kama haya yanapotoshwa, lakini kumbe fahamu zao ni gonjwa, zina maradhi. Lakini sio yote ambaye kwamba anaweza kuyafahamu haya, ikiwa sisi wanafunzi wetu katika madaris hatuwasomeshi. Hii ni changamoto kwa walimu katika madarisi zetu.
Barzanji isomeshwe na itafsiriwe na wafahamishwe vijana. Leo wanaotukana vitabu hivi wanasema baadhi ya maneno yanahalifiana na Qur'ani, lakini mimi nasema ma ahadu min alladhina alafu almawlida au alqasaida zada shay'an min indi ra'sihi wala jawaza alhadd. Hakuna yoyote katika mwanachuoni challenge ametunga kitabu cha maulidi kisha akaleta kitu kwa kichwa chake au akavuka mpaka kuikhalifu Qur'an. Bal kullu ma fi kutubi almawalid walqasaid lahu alistinbat min alquran alkarim. Masala haya lazima sisi tuyafahamu. Hizi ni changamoto ambayo kwamba nazitoa kwa walimu wetu, wapange katika mipango yao, vijana wafundishwe, wasomeshwe, wafahamishwe. Lazima wajue namna ya kujenga hoja, si unapoulizwa maulidi ni nini au kwa nini wasoma maulidi, jawabu lake babangu alikuwa akisoma au mjomba alikuwa akisoma, kwamba ni jambo la kufuata mikao. Lazima uwe na hoja ya kueleza masala kama haya. Mimi kufunga mazungumzo yangu, kwa sababu sitaki nizungumze mbele ya mabingwa walioko hapa, ni kujenga mahaba ya Mtume kwa watoto wetu. Mahaba ya Mtume ni kitu kikubwa sana. Mahaba ya Mtume yakiingia katika moyo, bila shaka moyo kama ule unakuwa umepata imani kubwa sana, na moyo ukipata imani automatically Mtume utamfuata. Innal muhibba liman yuhibbu mutiu, innal muhibba liman yuhibbu mutiu. Hata aya katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Lakini vile vile tukirudi kwa wanazuoni walioitafsiri Qur'ani wasema itibaa haiwezi kupatikana, lazima kwanza yatangulie mahaba. Mahaba yanapokuwa yameingia, itibaa itafuata. Wewe kilichokufanya ukafuata njia hatua moja, mbili, tatu mpaka nyumba ya kina Bi Mariamu kupeleka posa ya harusi ni kwamba kwanza yatangulia mapenzi, kisha ukafuata njia. Kwa hivyo itibaa kupatikana ni mahaba kwanza yakipatikana katika moyo, bila shaka Mtume utafuata. Na ukisoma historia za masahaba namna gani walivyokuwa wana mapenzi makubwa na Mtume Muhammad. Abdallah bin Zubair, mapenzi makubwa ya ajabu aliyokuwa nayo ni pale Mtume ilipokuwa iwaumika, anafanya ile hijamu kutoa damu, Mtume akamkabidhi akamwambia, hii damu nakupatia, nenda kaifiche sehemu ambayo kwamba hatoona mtu. Akaichukua damu kama ile, alikwenda pembeni, akaingia kona, akainywa ile damu, akachukua damu ya Mtume akainywa. Na sisi tunajua damu katika hukumu za kisheria, damu najisi, najisi inafaa mtu kunywa damu, lakini bwana kama yule alikunywa damu Mtume, na aliporudi kwa Mtume, Mtume alimuuliza, umeiweka wapi damu, umeiweka sehemu gani? Yule bwana akamjibu akamwambia Mtume Muhammad, nimeiweka katika sehemu nadhania hakuna yoyote atakao kuiona hiyo damu sehemu nilipoiweka mimi. Mtume akamwambia, la'allaka sharibta. Hapo hapo alimpa akamwambia, isije ikawa umeinywa hiyo damu. Akamwambia Mtume, naam, ndiyo nimekunywa. Kwa nini umekunywa? Amwambia Mtume, nimetamani na mimi katika mwili wangu iwe ndani yake kuna damu ya Mtume Muhammad. Riwaya zimekuja nyingi, lakini Mtume alimwambia kwamba mwili wako hautopatikana na ugonjwa, Mtume akamwambia, mwili wako hautaguswa na moto. Vipi mwili wako uguswe na moto na ndani ya mwili wako kuna damu ya Mtume Muhammad? Yote haya aliyafanya kwa sababu ni mahaba. Na ndio moja kati ya masahaba aliyomwendea Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, mimi nakupenda sana, na kila yanaponijia mawazo yako basi moyo wangu hautulii mpaka nikuone. Sasa ya Rasulullah, ama hapa duniani yakinijia mawazo yako ili moyo wangu utulie ni mpaka nikutafute nikuone. Je, siku ya Kiyama endapo Mwenyezi Mungu na mimi amenijalia ni katika watu wa peponi, vipi siku hiyo nitakuona ndani ya pepo na wewe utakuwa uko katika pepo za juu kabisa? Hilo ndiyo jambo linanihuzunisha mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha, waman yuti llaha war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante, asante. Lakini sasa wakati unakaa kwa homework ya Shaban Sabini na ile mwaka juzi ile aya aliyosoma inna Allaha wa malaika, ikiwa darasani kwangu na mimi nao kuwafundisha ile ana yatu, na mimi nao nawafundisha ile nahnu taktubuna. Sasa niliulizwa aya hii ni amri ya kumswalia Mtume, inaonekana swala salamu ni amri ya far'i. Kwa nini taukidi imekuja kwenye amri ya far'i, hatuioni taukidi kwenye amri ya asli? Haikuwa ya ayyuhalladhina amanu sallu salatan wasallimu alayhi taslima. Huku kwenye swala ndo amru asli, hakuna taukidi. Mbona kwenye amru far'i ndio kuna taukidi? Si mnaelewa? Mimi nilikuwa nataka tu ile aliyosema shekhe tuwafundishe hoja, lakini shekhe kajibu kabisa ni sahihi. Tena wanasema kwamba taukidi ni ile fi'li, na wataalamu wanasema aqwa taukidi ma ukida bil fi'li wa khasatan bi fi'li amri bi fi'li mudhari. Taukidi nzito kuliko zote ni maneno yaliyoakidiwa kwa fi'li, na tena kama itakuwa ni mudhari au ni mudhari hasil alladhi yufidu tajadduda wal istimrar, ambayo yenyewe ni ila muqaddamun ala al-ma'lum. Nimeambiwa kidogo bibiani dakika 5. Sheikh Suba, dakika 5 bibiani kidogo tukose hapa.